Taarifa.
Mpya hizo.
Zilitoka taarifa ambazo zilikuwa ni njema sana pengine kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na Jose Luis Miquissone, na Miquissone kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ambao amekuwa na wafuasi wengi tu tangu alivyokuwa Tanzania. Mashabiki wa Simba walibakia naye wengi, waliomfollow wameendelea kubaki naye na ameendelea kubaki kuwa ni kipenzi cha mashabiki wa Simba.
Twende kwenye taarifa Mkule, unakuwaga na kona nyingi.
Ameshamalizana kule na mafarao wa Al Ahly na sasa ni mchezaji huru
Mhm.
Yeah.
na ni baada ya kuhudumu kwa mkopo, si ndio?
Yeah.
Hakuwa na maisha mazuri sana ya kisoka kwa kucheza sana, akang'ara sana na Al Ahly tangu ameenda huko.
Alikuwa yeah, alikuwa na mkataba wa kudumu.
Alikuwa na mkataba wa kudumu lakini yes.
Naam. Alitolewa kwa mkopo katika timu ya Saudi Arabia ya Abha. Yeah.
Na kule mambo yalikuwaje kwake?
Alicheza michezo minne pekee.
Michezo minne peke yake.
Yeah.
Sasa zilivyotoka hizo taarifa, muda si mrefu bilionea Mohamed Dewji Mo na rais wa heshima wa wekundu wa Msimbazi Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter bila shaka, au iko ni Instagram peke yake, aliandika nini Hansi?
Bwanyenye we. Ah, lazima tweet.
Jana.
Yeah.
Ah, okay, ngoja ni check chap kwa haraka hapa.
Kwa bilionea Mohamed Dewji Mo.
Faster, yani dakika 0 hapa. Ili wasikilizaji wetu tuwape kile kitu wanataka.
Na Mo ni moja kati ya wanamichezo wakubwa tu hapa nchini Tanzania, wadau wakubwa wa michezo. Kwa hiyo ana wafuasi wengi na hiyo tu peke yake inatosha kila mmoja kumfuatilia kwa kila anachokiandika.
Umeona eh?
Sasa watu wakaanza kuconnect dot.
Yeah. Aliandika hivi: kijana amemalizana na club namba 1 Afrika. Haya sasa tuone atafanya nini.
Ni ishara
Akaweka alama ya kuuliza, question mark.
ni ishara kwamba Jose Luis Miquissone anarudi Tanzania. Kwa hivyo tu
Yeah. Yeah, inawezekana. Yeah, inawezekana kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza UD Songo kwa mafanikio makubwa, akaja Wekundu wa Msimbazi akacheza kwa mafanikio makubwa, michezo 50, magoli 18. Ni kitu kikubwa sana ambacho alichoweza kukifanya akiwa na Wekundu wa Msimbazi, na amecheza vizuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, amecheza vizuri kwenye Azam Sports Federation, amecheza vizuri kwenye hatua ile ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na moja kati ya bao alilolifunga akiwa na Simba katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika ilikuwa ni dhidi ya Al Ahly, na alicheza vizuri, na moja kati ya makocha ambao alimsajili wakati kwa Mamelodi, Pitso Mosimane, ndiye ambaye alimpeleka Al Ahly, lakini hakuwa na wakati mzuri Al Ahly na matokeo yake akatolewa kwa mkopo.
Al Ahly wenyewe.
Lakini kutokana na mazingira jinsi yalivyo, inawezekana labda akarejea Wekundu wa Msimbazi, sehemu ambayo alicheza kwa mafanikio makubwa. Na mimi kwangu sitoshangazwa kama atarejea, kwa sababu tayari ana mahusiano mazuri na viongozi wa Simba, sehemu ambayo aliweza kufanyia kazi na sehemu ambayo ameweza kupata mafanikio makubwa sana ya soka lake, ukiacha pale ambapo alipokuwa akitumikia timu ya UD Songo.
Kama atarudi Simba, ni usajili ambao unatazamwa vipi na wadau na mashabiki wanachama wa Simba? Alhaji Ismail Aden Rage amefanya mazungumzo na mwenzetu Pom Kai Mkali wa Dimba, naye maoni yake yako hivi.
Ni kuwapongeza tu kwamba watakuwa wamekidhi matakwa ya mashabiki na wanachama wa Simba, ila tu niweke caution, wampe muda, maanake hatujaona mchezo wake kama ni ule ule wakati anaondoka Simba au kutakuwa na tofauti. Kama kutakuwa na tofauti yoyote, basi tumpe muda, tusiwe na haraka, pengine Mwenyezi Mungu anamjaza akamjalia akarudi kwenye hali yake.
Na unaamini Miquissone ataongeza nini katika skwadi ya Simba?
Yuko peke yake, wako wengi shehe wangu. Kwa hiyo atashirikiana na wenzake, na kama ulivyofuatilia rekodi ya ligi ya Tanzania bara, rekodi ya mashindano ya CAF, timu ya Simba ilifunga magoli mengi kuliko timu yoyote
Umefurahishwa na namna ambavyo uongozi wa Simba umefanya usajili Rage safari hii kwa ajili ya msimu wa 23-24?
mpaka sasa hivi. Wallahi lazima niwapongeze, wamekwenda vizuri, wanafanya vizuri.
Tungoje tuone, ila tu safari nyingine wanapopanga hizi safari zao za pre-season wawe wameshaweka mikakati yao yote mapema vizuri. Sio timu inaenda pre-season, kocha anaondoka naye anakwenda kufanya kozi yake, wengine wanakuwa wamechelewa chelewa, inakuwa kidogo haileti picha nzuri, lakini tuache tuwasame kwa sababu nia yao bado ni nzuri.
Mbona hapo kama umepawekea msisitizo sana Rage?
Anataka twende, maana Simba wanataka kwenda kileo. Kama ni kwenda kileo, basi tunapopanga mipango yetu tusiwe tunapeleka wachezaji kwa mafungu, tupeleke wachezaji wote waende mara moja.
Na wito wako vipi eneo la goalkeeping hili? Ni eneo nyeti sana hili.
Ni vizuri walivyofanya kutafuta coach, goalkeeper kutoka nje ya nchi, kwa sababu tunayemtegemea kwa bahati mbaya bado anaumwa, na yule kijana wetu mdogo bado hajapata uzoefu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi zake mwenyewe tutafanikiwa.
Alhaji Ismail Aden Rage, mwanachama kindakindaki wa Simba,
Sports Club.
Mwenyekiti wa zamani wa Simba.
Wajua nimemsikiliza vizuri, ameongea vizuri sana. Na ana experience, anajua vizuri mpira wa Tanzania. Ana doubt kidogo kwamba maybe anaweza asiwe ni yule Luis Miquissone ambaye aliondoka kipindi kile. Lakini kiukweli ukiniuliza hivi Luis Miquissone amefeli Al Ahly Cairo, mimi naweza nikawa mtu wa mwisho kuamini hilo.
Kwa nini?
Kwamba
Kwa
hakufeli.
sababu kuna utofauti mkubwa sana wa ligi yetu na ligi ya Misri. Tunazungumza ligi namba 1, si ndio? Barani Afrika. Ukitazama watu ambao wanacheza kwenye position ya Miquissone ni watu ambao wana level ya juu.
Sasa hapo Hansi unalinganisha, yani nataka nikuongezee kitu ili kwenye maelezo yako kiwemo.
Elisha, subiri, subiri nimalizie Jobo.
Unalinganisha ligi ya Tanzania na Misri au unazungumzia wakati wake yeye Lui pale Al Ahly?
Ungenisikiliza vizuri nadhani ungekuja ku comment baadaye Jobo.
Twende.
Ukitazama position ambao Miquissone alikuwa anacheza pale Al Ahly Cairo, tunazungumzia ni flanks zote mbili, kushoto na kulia. Na wamba ambao alikuwa na compete nao ni top level. Yaani bara la Afrika ni wachezaji wa daraja la juu. Upande wa kushoto namaanisha El Shahati. Hakuna mtu asiyejua quality ya El Shahati. Tazama finali ile wanacheza na Wydad Casablanca, zile mechi zote mbili wale Wydad wamelala na viatu. And then tazama upande wa kulia unamtaja Percy Tau, mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka Uingereza. Katika takwimu za Miquissone alizocheza pale Al Ahly, tunazungumzia mechi 28. Amehusika kwenye magoli 6, no 7. Amefunga magoli 5 na assist 2. Tunaweza kusema amefeli kwa hizo takwimu, kwa sababu
Sasa kama angekuwa amefaulu Hansi angekuwepo.
yani kwa hizo takwimu zinavyoongea kwa winga, yani kwa mechi 28 ndani ya msimu mmoja, si ndio? Amehusika kwenye magoli 7. Unaweza ukadefine moja kwa moja kwamba huyu mchezaji amefeli. Mimi nahisi pressure ambayo iliwekwa na magwiji wa Al Ahly ndio liwafanya viongozi wamtoe kwa mkopo, kwa sababu wote tunakumbuka
Una kufeli, yani nikurahisishie kitu Hansi. Very simple and clear. Kufeli ni kutokuwepo kwenye hiyo club. Regardless of yani wewe ulifanyaje. Labda uniambie kwamba Lui anaondoka pale akiwa top scorer au top contributor. Unaweza kuzungumza hivyo labda kwamba anaondoka anaenda kwenye sehemu nyingine kubwa zaidi. Kama watu wanafikia nyakati ya kukutoa kwa mkopo na kuterminate contract yako, vitu havikwenda sawa. Na kwenye vitu kama hivyo there's no shame.
Yeah.
Unajua ndo football jinsi inavyokwenda. Hamna aibu kwa Lui kufeli Al Ahly. Kwa sababu Al Ahly ni top level, si umenielewa? Amefanya kile ambacho angeweza kufanya. Kutaka kusema hakufeli alifanyaje, utajaribu kuielezea vipi kama mtu ambaye amekutoa kwa mkopo na wana terminate contract yako?
Na
Yani there's no, hamna namna yoyote atakaweza kuielezea. Ni kwamba tu hakuwa na wakati mzuri Al Ahly. That's understandable. Na hakuna aibu kwenye hilo.
What if kocha aliyompeleka baada ya kuondoka na maisha yake yamekuwa magumu, kwa sababu tunajua Waarabu
Kwa mfano nikuulize. El Shanawi si yuko pale Al Ahly kwa muda gani?
muda mrefu.
Pitso sikaja akamkuta Shanawi na kaondoka akamwacha Shanawi na bado anaendelea kuwa kipa namba 1. Shahata ulimtaja amekuwepo kwa muda gani?
Hao si watoto wa nyumbani,
Makocha wanakuja na kuondoka. Yeah, regardless makocha wanakuja na kuondoka.
hao
Kwa
yeah, but
watoto wa nyumbani.
hiyo Percy Tau kwa mfano.
Pestao, yeah.
Percy Tau kaletwa na Pitso.
Yeah.
Kaondoka Pitso.
Kamwacha Pesi. Kaja kocha mwingine na anaendelea kucheza. Si kama unaelewa hapo. Kwa hiyo kwenye football muda mwingine mabadiliko ya kocha anaweza akabadilisha maisha ya mchezaji. Na mchezaji kutokuwa na wakati mzuri kwenye klabu fulani ni jambo la kawaida kabisa. Yaani la kawaida ni kama vile mimi nikwambie saizi okay, sasa hivi nikwambie Sawadogo hajafeli Simba. Nakubali.
Sawadogo kafeli. Sasa Sawadogo kacheza mechi ngapi?
Sema price sasa. Sema price. Kwani ni kama nikikwambia Sawadogo kaja dirisha dogo, si ndio?
Yaani kacheza mechi ngapi? Yaani ka produce nini?
Akapatwa tena na injury hapo katikati. Kwa Stinkt ambayo alikuwa yuko fiti na mechi alizocheza, unaweza kusema labda naye alikuwa msimu wake wa kwanza anahitaji adaptation. Kuna sababu ambazo unaweza kuzitaja, lakini end of the day a failure is a failure. Usitafute excuse ya kitu chochote. Kuna wachezaji ambao Al Ahly wamekuja kipindi cha Lui na bado Lui kawaacha pale, wameendelea kucheza. It's understandable. Yani mimi sioni kama kuna kitu cha aibu kusema labda Lui hakuwa na wakati mzuri Al Ahly. Wote tunaelewa pale ni top level. Kubaki pale kuna muda mwingine kuna changamoto nyingi. Ni kitu cha kawaida kabisa, unaelewa. Au la, kama Lui angekuwa katoka pale afu kaenda timu nyingine kubwa zaidi ya Al Ahly, unasema okay, kapiga step kwenda, ni kama vile alivyokuwa Simba akaenda Al Ahly, kapiga step kwenda juu. Kwa hiyo kuna muda mwingine kuna, ndio maana anasema football has levels. Kuna levels kwenye football. Kuna level ukifika labda pale haikuwa level yako, kurudi huko ni kitu cha kawaida, we all understand. Kuna kwenye mpira kuna graph kupanda, kuna graph kushuka na mambo mengine yakaendelea. Na kuna sehemu ukifika we ni mtawala, we ni mfalme. Si ndio? Chama sikaenda Berkane. Tuseme Chama hakufeli Berkane. Alifeli lakini kuna sababu za msingi zilizomfanya akafeli, si ndio? Kwa every failure sometime ina reasons zake. Kwa hiyo ukitafuta zile reasons na ukaanza kusema hakufeli labda kwa sababu ya hii na hii. No, no, no. Hizo reasons unazozitaja ndio zimemfanya yeye akafeli. Kwa hiyo yeye mwenyewe naye ukipata wasaa kumsikiliza Chama atakwambia mazingira, atakwambia masuala ya umbali na watoto na masuala mengine ya nje ya uwanja. Yalimwanseto. Karudi huku. Chama ni mfalme. Al Ahly hawajuti kuachana na Luis Miquissone. They don't even bother. Lakini angalia sasa hivi Simba wanavyomfikiria Lui. Ana ufalme wake kauweka hapa. Na akija hapa usishangae akawa Lui yule yule aliondoka, yani akaendelea kuwasha vile vile. Kwa hiyo kuna levels in football zinafikia. Basi okay, Al Ahly ukufanya vizuri, labda ukaenda kwa mkopo huko sehemu nyingine Saudia, si ndio?
Saudia ya.
Let's say na kule Saudia ungekuwa umefanya vizuri. Of course na angekubakisha.
Yeah,
Kwa hiyo it happens kwenye football, ni kitu cha kawaida.
maana Saudia amecheza michezo minne tu.
Ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu kinatokea. Mchezaji kufeli hapa kufaulu huku. Shevchenko alikuwa na utawala wake AC Milan. Chelsea nothing happened. Torres alikuwa na utawala wake Liverpool.
Liverpool. Chelsea akawa hana kitu.
Chelsea hamna kitu kikaenda. Mateja Kezman alikuwa na utawala wake PSV Eindhoven. Kaenda Chelsea hamna kitu. Kwa okay. Wachezaji mifano ni mingi. Hivi ni vitu ambavyo vinatokea tu kwenye football. Ila sometimes huwaga kama binadamu tunashindwaga kukubaliana na kitu inapotokea kwa mchezaji tunayempenda.
Kwa maana hiyo mashabiki wa Simba wasiwe na matarajio makubwa sana kwa Luis Miquissone kama atarudi.
Hapana. Hapana.
Hapana.
Matarajio yao yabaki vile vile kwa sababu ni mchezaji.
Vile vile.
Huwezi kuwazuia Simba kujenga matarajio kwa Lui. Kwa sababu wanajua uwezo wake na wanajua alichokifanya. Kwa hiyo matarajio huwezi kuvunja. Hicho ni kitu ambacho kipo tu. Rage kaongea vizuri sana. Hajapitia wakati mzuri sana hivi karibuni Lui. Kwa hiyo inawezekana akafika akapata mushkeli kidogo kwa muda mchache, lakini it's very obviously atarudi katika klasi yake. Si ni kama Chama alivyorudi ule nusu msimu alivyomalizia, hakuwa perfect sana, lakini following season ambayo ndo msimu wa jana top assister.
Baadaye. Bana.
Na isitoshe hapo hapo kwenye issue ya Miquissone pia ukijaribu kuangalia kwenye maeneo ya uwanja ambao anacheza, watu ambao wanakwenda kukutana nao kama atakuwa anarudi ni watu ambao wameshacheza nao kwa mafanikio kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hiyo pengine inaweza ikamsaidia zaidi kwenye kuseto, lakini pia nafikiri ni jukumu la klabu pia kumsaidia kwa kuwaweka vizuri hata wale ambao wanacheza kwenye nafasi yake, ili matarajio na mzigo usiwe mkubwa, hasa katika nyakati za mwanzo kama atakuwa anarudi.
Naam.
Wasafi, Wasafi FM.